Tunaenda mahospitali, tunaenda makaburini.
Hospitali mnaenda kufanya nini?
Tukifika hospitali mara nyingi huwaga tunapendelea kuchukua watoto wachanga. Mtoto anazaliwa leo leo, mwenye siku 2 hadi wiki. Au ukisikia kama sio ukisikia, nadhani umesikia kwamba ushakusikia kwamba kuna mama akajifungua kafa hapo hapo. Mara nyingi sisi huwaga tunawataka kama wale.
Nyinyi mnawapeleka hapo wale watoto?
Wale watoto wale tukimchukua kwa mfano mtoto hivi, tukaenda naye kule. Yule mtoto tunamtoa bandama, tunamtoa na moyo. Hivyo vitu vina kazi yake.
Yaani kwa mfano ukishafika pale, kwa mkishamchukua mnampeleka kule.
Tukishamchukua tunarudi naye yani katika himaya yetu sisi. Tukishampeleka kule, yule mtoto ana kazi yake. Kazi yake ndio hiyo ambayo nakwambia tunamtoa hivyo vitu nilivyokuambia, moyo na bandama. Tunamchukua yule mtoto, tunambanika. Yaani tunambanika mpaka akauke kabisa yani. Unajua kitu kilichobanikwa kikakauka sana? Yani akauke vizuri. Alafu tunamtwanga. Tunamtwanga, tunamtwanga ule unga unga wake ule. Ndio unaotakiwa. Una kazi yake ule unga unga wake. Kuna vitu tunakuwa tunachanganyia madawa yetu, yani inakuwa ni dawa, yani tuseme kama kwa huku duniani tuseme kama mganga. Unajua kama mganga anavyofanya vile mganga au anavyochukua labda tuseme mkorosho labda, anachukua labda na labda mkia wa mjusi au mkia wa panya. Labda anakuambia sio labda uchukue sio mende, fanya hivi na hivi, na kule ndio hivyo hivyo jinsi ilivyo.
Okay.
Maana kule sisi tuna dawa zetu tunavyotumia.
Kwa mfano hospitali pale, mtoto ambaye mnakuwa mmemchukua kwa yule mama, mtoto kule anakuwa yule mama anaona mtoto wake kafariki au inakuwaje?
Lazima aone mtoto kafariki. Yaani tuna mtoto tunamchukua sisi, yaani siku zote inavyokuwa au mara nyingi inavyokuwa. Tukifanikiwa kuondoka na mtoto pale, ninakuwa mtoto anazaliwa kwamba anaonekana kafariki. Lakini
ina maana sasa hiyo huwa ni huwa wanafanya sana wale hivyo vitu.
Yaani ndio yaani Ndio vitu vikubwa sana vinavyoendelea na
kuchukua watoto katika hospitali. hadi ina maana vifo vingi vya watoto ambavyo tunavisikiaga hospitali, mama kajifungua mtoto kafariki au mama na mtoto amefariki, muda mwingine sio kawaida.
Mara nyingi inakuwa ni sio kawaida.
Ili mtu ajikinge vile anatakiwa afanye nini?
Kwa kweli hapo mtu inabidi, yani hapo inabidi, yani niseme inabidi, yani inabidi uwe mtu wa dini sana. Yaani uwe mtu wa dini sana. Basi tunachukua vitu tunaenda tunafanya kama nilivyokuambia, tunatengeneza hizo dawa. Na hizo dawa kwa ajili ya mambo yetu ambayo nilikuwa nafanya kwa kule. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana na wale wachawi. Yaani kazi nyingi sana, haswa nimefanya kazi na wabibi. Nimefanya kazi zao nyingi sana. Ila kuna baadhi ya kazi nikawa nakataa kufanya. Maana walikuwa wananituma sana kazi za kuua. Kuna muda nafanya, kuna muda mwingine sifanyi zile kazi. Na kuna baadhi ya watu wasipofanya zile kazi wanapewa adhabu. Kuna siku kuna kazi nilipewa na sikuweza kuifanya kama inavyotakiwa ile kazi. Na ikabidi nipewe adhabu.
Ilikuwa ni kazi gani?
Hiyo kazi ilikuwa ni kuua. Kuna bibi kati ya washirika alikuwa amenituma kazi. Kazi hiyo ilibidi nimuue mwanae, na nikamuuliza kwa sababu gani.
Muue mwanae?
Mwanae, mtoto wake wa kiume. Na nikamuuliza kwa nini unanituma kazi kama hiyo nimuue mwanao, tena ni mwanao mwenyewe. Akaniambia nina sababu kaza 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 kaza. Kwa sababu nilikuwa mtiifu kwao. Basi ikanibidi nifanye kama ninavyohitaji. Akaniambia nina uwezo sana maana mimi huyo bibi sasa akaniambia nina uwezo sana maana mimi nimerisishwa na bibi yangu tangia nipo mdogo darasa la 4. Akaniambia twende kwangu ukajionee mwenyewe kwamba nina uwezo mkubwa. Sawa, nikamwambia sawa. Nikaenda naye kweli mpaka kwake kwa huyo bibi. Kufika pale kwake akaniingiza mpaka chumbani kwake. Chini ya uvungu wa kitanda chake akatoa dumu. Dumu lilikuwa lina maji, maji ya maiti yani. Akaniambia haya maji haya nilikabidhiwa na bibi yangu. Akaniambia tuzunguke nyuma ya nyumba yangu. Tukazunguka nyuma ya nyumba yake, tukakuta mavyungu yale ni makubwa yale, makubwa kabisa. Yana mambo yake mengine. Akaniambia humu kuna mambo yangu. Tukazunguka tena mbele ya nyumba yake, tukakuta kuna sanduku kubwa. Hilo sanduku pia kuna mambo yake, mapembe pembe, madawa dawa yani. Tukakuta na kuna nyoka.
Nikamuuliza na huyu nyoka ni wa kazi gani? Akaniambia huyu nyoka huyu kazi yake ni kwenda kuua. Yaani nikimtupa ninaenda kuua. Basi ikawa hivyo. Akaanza kunielezea sasa kwamba na mtoto wangu ana kiuwezo uwezo. Nilisha kumwombaga ni kitenge mwaka fulani aninunulie. Akawa hajaninunulia, alikataa kabisa, akaniambia sina hela, kati hela kununulia mimi anayo. Kwa hiyo ananidharau mimi mama yake. Kwa hiyo ndio maana nataka nimuue. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo bibi alitaka amuue mwanae. Kwa sababu nilikuwa mtiifu, nikabidi nikubali hiyo kazi. Akaniambia kuna vimambo viwili. Nikamuuliza sasa nitamuuaje mimi? Maana nimekubali ila sasa naenda kumuua, yani kumuua kwa staili gani? Akaniambia usijali, nitakupa vimambo viwili. Vimambo yani kuna vidawa fulani vipo kama vijiti vina ncha. Akaniambia nitakupa hivi na dawa nyingine za kwenda kufanya kazi. Nikamwambia kwa hiyo sasa nitampatia wapi, maana hata sehemu alikuwa yupo mwanae nilikuwa sijui. Akaniambia nitakupeleka. Tukawa tumepanga muda, maana yule mwanae anapendelea kwenda kwenye kahawa mida ya jioni jioni. Ni mtu mzima tu naye ni mwanae. Mwanae alikuwa na watoto 10, alikuwa na watoto 10 yeye. Huyo mwanae mwenyewe. Na katika watoto 10, watoto 8 tayari yule bibi alikuwa ashawachukua. Kule kwake tulivyoenda niliwaona watoto hao, watoto yani wajukuu zake, huyo bibi wajukuu zake 8 alikuwa ashachukua, ambaye wa huyo mtoto wake ambaye anatakiwa kuuliwa. Akaniambia kwa saa 12 waga anapendelea kwenda kunywa kahawa. Akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Nikapajua.
Hapo mnaenda kichawi kawaida?
Hapo tunaenda kichawi, tuende kawaida. Nikapajua pale, akanipeleka mpaka sehemu anakunywa kahawa. Akanipa hiyo kazi. Kwa hiyo yeye akawa amerudi. Hilo huyo mwanae mwenyewe alikuwa bibi kashachukua wajukuu zake, yani watoto wa mwanae, wa huyo mwanae 8. 8 yani kashachukua. Basi mimi nikaa nimesubiri pale, kumbe huyo mwanae kwa siku hiyo alikuwa katika kahawa pale anamsubiri, kuna mgeni wake alikuwa anamsubiri pia. Nikakaa mpaka muda ulipofika, mgeni wake akawa amefika. Akawa njiani sana piga story, wanatembea pamoja. Nikashindwa kabisa kumwekea vile vimambo. Kumtegea ni njiani. Wakawa wanatembea pamoja nafuatana, nilikuwa nyuma yao. Nikapita katikati yao pale shwa. Nikasikia yule mwanae kama amehisi kitu hivi. Nikapita, nikatangulia mbele, nikaenda nikabana sehemu. Wakawa wamepita. Basi kwa muda ule sikufanikiwa kufanya chochote. Ila nikamfuatilia mpaka kwake pale. Kwake ni maana nilikuwa nimefikia nyuma nyumba yake. Nyuma nyumba yake ndio kuna makaburi hayo 8. Ya watoto zake wote ambao walifariki. Nilivyoangalia yale makaburi kwa mimi binafsi kuna roho fulani kama imeniingia. Nikaahirisha kufanya ile zoezi kwa muda ule kabisa yani. Basi akawa ameingia ndani, nikasubiri kafika usiku. Ilifika usiku ikabidi, kwa sababu ilikuwa ni mbali sana na sehemu tuliotoka. Nikapata akili kwamba nitafanyaje hapa. Siwezi kuondoka, maana inabidi nifanye kazi, ila kwa ile roho ambayo imeniingia ya huruma, nikabidi nitumie mbinu yangu mimi mwenyewe binafsi. Nikajigeuza kuwa binadamu wa kawaida, nikachukua taswira ya kama yani ya mganga. Nikaenda pale usiku nikagonga hodi Kwake yule mzee sasa, huyo yani huyo mtoto wa huyo ya yule bibi alioniagiza mimi kazi, yule mshirika.
kwake.
Kweli nikagonga hodi pale, hodi hodi kwa ule usiku, akatoka yule mzee. Yule mzee akaanza kunioje pale, wewe nani? Usiku huu unataka nini? Nikamwambia bwana, mimi naomba hifadhi kwa usiku huu. Mimi ni mganga, nimetokea sehemu fulani, ila ninapoenda ni mbali sana, afu naona ni usiku, ila naomba unisaidie. Basi kwa sababu ule naye yule mtoto yule bibi naye alikuwa anapenda penda masuala ya waganga ganga, ikabidi aniruhusu niingie ndani. Kwa siku ule nikaingia kweli ndani. Nilipoingia ndani kapiga piga naye story, kuna roho ikaniingia huruma kabisa, ikabidi nimpe msaada yule mtoto yule bibi.
Lengo la kuingia ndani lakini ilikuwa ukafanye vitu vyako.
Nikafanya vitu vyangu, ila baada ya kuona yale makaburi 8 naye tena nimuue.
Makaburi 8 ya nani?
Ya wale yani huyo mtoto yule bibi alikuwa na watoto zake 10. Kwa hiyo kuna kati ya watoto 10 watoto 8 wote yule bibi kashachukua, ni wajukuu zake. Kashawatoa wote 8.
Watoto wa huyo mzee.
Wa huyo mzee. Kashawatoa wote 8. Kwa hiyo ikabidi na yule mzee nimuue pia. Kwa hiyo nilipoingia ndani mimi nikaingia na moyo wa huruma, ikabidi sasa ni msaiti yule bibi, nianze kumsaidia yule mwanae.
Nimefika pale kwa sababu yeye alikuwa nishajitambulisha mimi ni mganga. Basi akawa ananioji, kwa mganga sijui mimi vipi nitabiria, na mimi sasa nikaanza kumtabiria ili anione mganga kweli. Nikaanza kumuelezea kuanzia 1 mpaka 2 matatizo yake yote yaliyopita. Kweli kila ninaloliongea, kwa sababu mimi ninalijua kwa nguvu zangu, na yeye kweli akawa ananiamini kwamba mimi ni mganga mzuri. Na nikamtabiria, nikafanya kama namtabiria huku huku namsaidia. Sasa natumia mbinu zangu kwa kumsaidia, yani kwa huruma ulikuwa umeniingia ile. Nikamwambia kwamba siku ya kesho lazima kuna mwanao ataumwa. Kuna dawa ambayo nikampatia, na nikamwambia kwamba kuna mwanao mkubwa, huyu mtoto wake wa kwanza sasa. Sasa watoto 10.
Yeah.
Wamekufa 8. Ana mwana mwingine ambaye yupo pale pale nyumbani mdogo, na mtoto wake ambaye wa kwanza sasa mkubwa.
Okay.
Nikamwambia kuna mtoto wako mkubwa pia atakuja. Maana mtoto wako anaumwa huyu ni atafariki. Sababu ni anaumwa, ataumwa sana na anaweza kufariki. Ila atafariki kwa mazingira. Wewe mwanao mkubwa akifika pale, nikamwachia kuna dawa, mwambie apake usoni na asifike eneo husika kabisa pale kwenye msiba, akae kwa pembeni. Ajibanze pembeni tu, apake ile dawa usoni, hata muda wa kwenda kuzika pia asishiriki ile tukio, yakae tu pembeni. Na utaona kuna mambo utayaona. Basi yule mzee akanitikia sawa. Akaniomba Kwa muda ule aliniamini.
Alikuamini?
Ila sidhani kama aliniamini moja kwa moja, ila aliniambia sawa nitafanya hivyo. Kwa sababu kwa muda ule hata mtoto alikuwa haumwi. Kweli siku ikaisha. Ila kwa muda huo bibi alikuwa, kwa sababu ilikuwa ule muda alioniacha pale, akajua kabisa natimiza kwa muda ule ule, akirudi tu. Kwa bibi akawa anajua nishafanikisha kwa muda ule ile mambo Shaweka. Basi kweli ikafika kesho yake asubuhi tu mimi nikaga kwamba naondoka na zangu nilipotoka kwamba naenda hiyo sehemu yangu ambayo naenda. Kweli yule mzee akaniruhusu vizuri. Pale natoka tu nyuma msiba ukatokea kweli. Kama nilivyomtabiria yeye, akafa kweli mwanae. Kuna mwanae akaumwa pale akafa, ambapo bibi kwamba alikuwa yani mtoto huyo ilibidi atolewe tu. Alikuwa shamfanyia bibi mwenyewe vimambo. Mtoto kwa siku hiyo, yani kwa siku ambayo nimeondoka mimi, ndio siku ambayo mtoto inabidi afariki. Na yule mzee ilibidi sasa nikamuondoe mimi huyo mtoto wake, sasa mtoto wake huyo bibi. Ila mimi sasa nikashindwa tu kumsaidia yule mtoto yule mzee, nikamwonea huruma, nikamsaidia kwa staili hiyo kwamba sikumwekea vile vimbola. Kufika kwa yule bibi nikamwambia kwamba tayari nishafanikisha. Umefanikisha? Nikamwambia kwamba tayari nishafanikisha. Kidogo bibi anapata taarifa ya msiba, mimi nika nimesha ondoka kwa yule bibi, yani nimwacha bibi mwenyewe anasikia taarifa ya msiba, alofariki ni mjukuu wake. Kwa bibi akabidi ahudhurie kwa hiyo msiba. Kweli na yule mtoto ule ambaye yule baba wa kwanza alipofika pale.
Haya, kabla mtoto hajafika hapo, wewe ina maana ulikuwa una uwezo wa kwenda sehemu yote na ukajibadilisha vyovyote vile?
Kwa nguvu ambayo Nilikuwa nayo.
kwa nguvu uliyokuwa nayo. Nguvu uliyokuwa nayo hiyo, kwa nini hukuwahi kurudi nyumbani kwenu?
Kwa sababu story inaendelea, utajua vizuri.
Okay.
Maana wao kuna nguvu wamenipa, ila hawajanipa nguvu kama unavyofikiria kwamba mpaka nipate ufahamu wa kurudi, yaani kujitoa sehemu ile. Kwamba alikuwa amenifumbaza.
Baada ya mtoto kuwa amekuja yule mkubwa?
Mtoto kweli akawa amekuja, yule mzee akafanikiwa kweli kumpa ile dawa na akamwelekeza kama nilivyokuwa nimemwachia maagizo kwamba yeye astahili kwamba kuwa eneo lile. Japo haikuwa rahisi kwa yule mtoto kuelewa, ila baba alimuomba sana mwanae na kweli mwanae akafanya kama inavyotakiwa. Akawa amepaka ile dawa, akawa amekaa pembeni. Mimi nikamzuga kwa yule bibi kwamba narudi, ila nikaa na mimi nilipo eneo lile lile. Yule bibi kweli akawa amehudhuria katika ule msiba kawaida kibinadamu. Akawa amehudhuria kwenye msiba, wakaendelea mambo mengine ya mazishi pale, wamefanya taratibu zote. Kufika makaburini, malaloni, wakawa wanamzika sasa. Wamemaliza kumzika tu, kwa sababu yule kijana dawa nilikuwa nimemwachia ya kunawa uso, ya kupaka usoni yani. Yaani dawa unaona kila kitu kinachoendelea.
Unaona?
Yani inatoa, yani ni siri, yani inakuonyesha kwamba ni siri ya kitu ambacho kinaendelea pale. Hata kama kuna mchawi, yani mchawi anafanya kitu chochote kile kwa maeneo yale unaona. Basi mtoto akawa anaona kitu chochote kinachoendelea pale kwamba yule mdogo wake aliozikwa pale ni sio yeye, kwamba kuna kitu kinazikwa pale na mdogo wake kwamba amechukuliwa. Walipomaliza kumzika pale, mdogo wake akawa ameomba kwamba, akaomba raia wote waliokuwa pale, ndugu zake na raia wengine ambao wameshiriki kwenye ule msiba kwamba jamani, kuna kitu nataka niongee hapa. Wakamsikiliza, kitu gani? Akasema mimi naomba nifukue hapa kaburini. Watu wengine wakamchukulia kila, unajua tena binadamu, kila mtu akamchukulia anavyomchukulia kwamba labda akachezeka kwa sababu ya msiba ile aliwaomba sana. Mwisho siku akachukua chepe na kuanza kufukua Wakamkubalia yeye.
Kwa wakamkubalia.
Japo aliforce sana Ni walitumia muda mrefu sana kuzozana pale. Ila baba mtu kwa sababu alikuwa anajua kwamba kinachoendelea, na akawa ameruhusu na akamwombea pale, watu wakawa wamemruhusu. Basi yule kijana akawa anafukua. Amefukua, amefukua. Yule bibi yupo pale pale. Amefukua, amefukua. Kufukua mule ndani akakuta mgomba. Yaani kamgomba, ndani ya kaburi yani.
Ndani ya kwa hakukuta mwili wa mtu.
Yaani hakukutwa mwili wa binadamu mule. Akakutwa ni kamgomba saizi ya yule mtoto yani amekatwa kamgomba.
Ni tukio ambalo limefanyika sio muda mrefu hapo.
Yaani ni tukio ambalo limefanyika hapo hapo. Yaani wanamzika tu na kumfukia na kumaliza kwamba wamemaliza msiba, wao wanataka sasa waondoke. Na yule kijana sasa ndo kwa sababu alikuwa eneo lile lile ndo akaomba kwamba afukue. Kwa sababu yeye alikuwa anaona, yes, nilimwachia dawa kwamba akae anaona kinachoendelea. Kwa watu wa kawaida wewe, yani kama wewe huwezi ukaona, ila mimi nilikuwa naona na watu kama design yangu ndio ambao tunaweza kuona kinachoendelea pale. Basi kweli akafukua akafanikiwa pale, wakakuta mgomba. Na kwa sababu alikuwa na dawa na ile dawa inamuonyesha kwamba nani kafanya hivi na kile kitu kinachoendelea, na akasema sio hii kitu. Nataka twende kwa bibi, ambapo kwa bibi yao sasa, bibi mzaa baba
Yule alikutuma wewe.
alonituma mimi kazi kwamba wewe ile dawa sasa imemfanya kaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Nataka niende kwa bibi yangu. Na yule bibi alikuwa pale. Baada ya kuona vile, yule bibi ni akayayuka.
Akakimbia.
Yaani akakimbia kiuchawi, akayayuka eneo lile. Akaonekani tena pale. Watu kutamaki, basi sawa twendeni, wakabidi wote waende. Kwa yule bibi, kwa wale wajukuu zake sasa ambao walikuwa amewachukua wote. Alikuwa kwa sababu walikuwa wengine ni wadogo wadogo kule kwetu kule katika sasa kambi yetu sisi hapa. Kuna umri watoto wadogo wadogo yani waga waendi. Haupelekwi mpaka kuna umri fulani unafikia ndo na unapelekwa kule. Kwa sababu wale walikuwa ni wanachukua ni wadogo wadogo, wakawa bado hajafikia ile stage sasa kwenda kule. Kweli yule kijana kufika pale, kwa sababu alikuwa ashatumia ile dawa, akawa anaona kuna jikoni kwake. Jikoni kwake anapopikia pikia ndio wale watoto walikuwepo pale. Na watoto sasa ni kuna wengine sasa wamefikia stage wameshaanza kuwa wakubwa sasa, manywele yale, nguo zishaanza kuchakani kama wale yani kama sisi ambao jinsi tulivyokuwa.
Kama misukule.
Yani kama misukuli sasa ilivyokuwa, jinsi ilivyokuwa ambayo inafanya kazi kule inatumikishwa yeye. Jinsi walishaanza kuwa design ile. Basi akauliza, nani ambaye anataka kuona jinsi mimi ninaona?
Mtoto huyo anauliza watu ambao wako hapo.
Yule mtoto sasa, yule mtoto yule baba yeye, watu waliokuwa pale. Nataka muone ninachokiona mimi. Kila mtu akawa anaogopa sasa kuona kitu kinachoendelea. Akatokea baba mmoja, mimi nataka nione. Kweli basi akachukua ile dawa inapakwa kwenye kope. Akampaka kwenye kope mule, akamwambia njoo ingia mule. Kuingia yule baba yule akajionea kilichokuwa kinaendelea. Kutoka nje ya lile jiko, kweli akaanza kusema, bwana nimemuona mtoto fulani wa kwanza. Nimemuona mwingine, wote watoto wote akawa amewaona. Kweli akaingia mwingine, baadhi ya watu wakawa wameingia na wakasema kilichokuwa kinaendelea mule. Basi yule bibi kwa sababu alikuwa ametoweka sehemu ile, na mimi nikawa nimerudi, ikabidi nirudi sasa kambini kwetu yani. Maana kambini kwetu ni jumba kubwa, na sio jumba, ni kuna majumba mengi sana. Ni makubwa mno, yani tuseme hall, unajua? Ni maeneo makubwa, yani ni jumba kubwa sana ambalo linaweza kukaa watu wengi. Kufika pale kule sasa nikakuta kwamba kuna kesi, maana kivujisha siri kule unajua. Kwamba kuna mtu kavujisha siri. Inabidi tumjue. Kule wakitaka kujua kwamba kuna mtu kavujisha siri, kuna kioo chetu kule special. Kwamba tunakitumia sisi kule, yani wachawi wana kioo chao special kutumia. Kile kioo wanakaa kuna maji. Kuna sehemu kuna maji ya kioo kinawekwa. Yeye yani ni TV, inakuwa kama ni TV. Inaonyesha matukio yote yaliyofanyika kwa siku yenyewe, yani siku zote zilizopita.
Okay.
Kwa pale ikawa imeonyesha kwa siku ya jana, yani kwamba kwa sababu tukio lenyewe lilikuwa limetokea kama hivi leo, kesho ndo kesi ikawa inaendelea kule kambini kwetu. Basi wakawa wanauliza sasa, kile kioo sasa wakakiweka, kwa wanaangalia sasa nani ambayo kavujisha siri. Katika kuangalia ikaonekana ni mimi. Mimi na yule bibi ambaye ameniagiza mimi kazi ya kwenda kumuoa yule mwanae.
Siri umevujisha wewe au na bibi?
Mimi ila na alionituma.
Ba, okay.
Na leo nituma pia. Kwa sababu alinituma yeye kama yeye kule washirika zake pia walikuwa hawajui. Kwa hiyo yeye pia yeye ana adhabu yake na mimi nina adhabu yangu. Na yeye kwamba kwa mimi kwa uzembe mimi kufanya uzembe na yeye kuniachia mimi nifanye uzembe na yeye akiwepo.
Ah, sawa sawa. Okay, sawa.
Kwa kila mtu alikuwa na adhabu yake.
Ina maana bibi alivyokutuma wewe ukamuondoe mtoto wake, kule hakukuwa na taarifa?
Hakukuwa na taarifa.
Okay, sawa.
Yeye kama yeye, kwa sababu yeye alikuwa tuseme ana bifu naye kwamba akumtimizia ili kwa kununua tu vitenge, ni vitenge tu. Kwa mwanangu ana pesa ila sio ana roho mbaya, yani wachani ana roho mbaya kiufupi. Wao wana roho mbaya. Basi ikabidi kuangalia, ikajulikana kwamba ni mimi na yule bibi. Sasa narudi ndo kule kule kwa kukuambia kwamba adhabu, kwamba unapokosea inabidi upewe adhabu. Ila mimi adhabu hiyo niliishinda. Sikuweza kupewa hiyo adhabu, na adhabu yangu ilikuwa kwa yani kwamba kwa kutoa siri, adhabu yangu kwamba ilibidi nikatwe ulimi.
Ah, kukata ulimi.
Ndio adhabu yangu ilibidi nikatwe ulimi.
Okay.
Na ulimi wenyewe nakatwaje? Ulimi wa jinsi anavyokata ulimi. Sio kama watu mnavyofikiria kwamba unaukata ulimi. Ulimi kuinua kwa chini hapa. Kuna kama kikamba fulani hivi kinashikilia kwa chini, kinakuja kwenye ulimi. Kile ndo anakikata kile. Ulimi na yaani ukikatwa hicho ulimi unakuwa mzito kuinuka.
Kuinuka.
Na kurudi chini.
Okay.
Unapokuwa mzito na huwezi kuongea. Ndio ilikuwa adhabu yangu kwamba nikatwe kauli.